Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto siku ya kesho anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa ghala la kuhifadhi na kusambaza gesi mjini Mombasa. Ghala hilo linalomilikiwa na kampuni ya Taifa Gas yenye makao yake nchini Tanzania. Mkurugenzi mtendaji wa Taifa Gas Kenya, Veneranda Masoum, amezungumza na waandishi wa habari kutoka Tanzania na Kenya, ambapo amesema ghala hilo lina uwezo wa kutunza tani 30,000 ya gesi na litazinufaisha nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla. Aidha, mkurugenzi huyo ameongeza kwa kusema kuwa katika safu ya wageni ya Rais Ruto ataungana na viongozi mbalimbali wa serikali na sekta binafsi kutoka nchini Tanzania na Kenya.
Kwanza kabisa kwa serikali ya Kenya, kama Taifa Gas tumepata heshima kubwa ya kupata ujio wa Mheshimiwa Rais mwenyewe kuja kuweka jiwe la msingi, na hii inaonyesha confidence ya Mheshimiwa Rais ambayo ako nayo na investors na wawekezaji. Kwa hiyo kwetu sisi hicho kitu hatukichukulii kiurahisi. Ametuheshimisha kuweza kuacha shughuli zake zote na kuja kushiriki na sisi katika kuweza kuweka jiwe la msingi na kutupatia baraka sasa kwamba sasa hivi tunaweza tukaendelea na uwekezaji. Lakini sio upande wa Kenya tu, pia kutakuwa kuna viongozi mbalimbali, mawaziri mbalimbali. Nafikiri tutakuwa tuna waziri wa biashara, tutakuwa nafikiri na waziri wa transport na kadhalika, na viongozi wengine pia kutoka kwenye local government, uongozi wa county, huko wanaita counties. Tutakuwa na viongozi mbalimbali. Lakini pia tumepata heshima kubwa ya kuwa pia na wenzetu pia kutoka Tanzania. Tunategemea kwamba tutakuwa na mkurugenzi mkuu kutoka TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, ambao kwa kweli wamekuwa sorry, ni mwenyekiti, ambao pia kwa kweli wamekuwa bega kwa bega kwetu sisi katika vikao mbalimbali ambavyo tulikuwa tukifanya kati ya serikali zetu mbili kuweza sasa kuhakikisha miradi mbalimbali inafunguka na inaweza kufanyika. Sasa kwa Kenya, kama nilivyotangulia kusema, uwekezaji kwa kweli ni mkubwa, ni mkubwa haswa. Tunategemea kutumia fedha za Kenya takriban bilioni 16 ama kwa fedha za kigeni US dollars dola 130,000, dola milioni $130 million, dola milioni 130. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana kuweza kuwekeza kwenye nchi, lakini tunaamini kwamba tuko sehemu sahihi. Uwekezaji huu utaenda kuleta manufaa makubwa, sio kwa Kenya peke yake, lakini pia kwa nchi zingine zote ambazo zinatuzunguka. Na Kenya tunaenda kuleta sasa mabadiliko kwenye ajira. Kuna vijana wengi, unajua ni soko ambalo vijana wengi sana, kuna nguvu kazi kubwa hapa. Kwa hiyo lakini sasa tunaangalia kwa uwekezaji wetu tunaenda sasa kuleta ajira za moja kwa moja. Lakini tu sio ajira za moja kwa moja, kipindi hiki cha ujenzi wa depo, pindi tutakapomaliza depo, kwa sababu kazi nyingi sana zitakuwa zinatakikana ziwepo. Lakini pia tunaenda kuleta sasa chachu kwenye maendeleo, kwenye kazi. Tunategemea kwa uwekezaji wetu huu wa tani 30,000 tutaweza kusababisha kazi za moja kwa moja na zile kazi ambazo sio kwa za moja kwa moja takriban 90,000, kwa sababu hapo hapo utakuwa una wafanyakazi wa ndani, utakuwa una wasambazaji, utakuwa una madereva, utakuwa una watu ambao wanauza sasa gesi kwa mlaji wa mwisho na kadhalika na kadhalika.
Ujenzi wa mradi huo unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 12, ambapo kuanzia ujenzi hadi uzalishaji, mradi huo utatoa ajira za muda na ajira za kudumu zaidi ya 90,000.